50 hazitoshi. Hata sekondari kwa maelekezo ya serikali ni eka 80. Yeye mnatoaje eka 50 kwa chuo kikuu? Lakini nimezungumza jana na mkuu wa mkoa, sisi tunataka hekta 500 mpaka 1000. Hiki ni chuo kitakachokuwepo miaka mingi ijayo. Sasa kama yuko meya au mtu wa halmashauri ajue, aseme bwana, ardhi kubwa, sisi sio sekondari. Mpaka miaka 100 ijayo. Kama ingekuwa University of Dar es Salaam pale, wale wazee wangetoa eka 50 kama tulizotegea sisi yuko forest sijui yuko. Sisi hizo eka 50 wapatieni watu wanaohitaji. Sisi tunahitaji eka 500 mpaka 1000. Nimeona mwenyekiti wa baraza amezungumzia kiwanja, kwa hiyo watakuwa wanafikiria kwa kiwanja tunatafuta a big piece of land. Sisi tunatafuta eneo kubwa. Sasa tunajenga chuo, tujenge madarasa, tujenge nyumba, hostel za wanafunzi, tujenge makazi ya wahadhiri na wafanyakazi wasiokuwa wataalamu wa kitaaluma, lakini tujenge na hospitali, nataka kujenga na kiwanda cha biomedical. We have big plans. Sasa hizo big plans haziwezi kuenea kwenye eka 50. Kuna kiwanja, nataka eneo. Hawatapewa cheti mpaka wale kula kiapo. Waambieni na wenzenu wajue huo ndio utaratibu. Hakuna kuchagua kutokuwepo. Kwa fani nyingine zote wanaweza kutokuwepo, sio daktari. Daktari ushahidi wake lazima ale kiapo. Sasa kama ukula kiapo hapa, pata cheti mpaka utakapoondoka. Hatukuzuii. Lakini ukija ukila kiapo, cheti chako unachukua, na baada ya hapo ndio unatambulika huko kwamba wewe umekamilika, unakwenda internship. Lazima mtambue hii profession yenu iko tofauti. Nyie mko karibu ya, nyie mko katikati ya mwanadamu na Mungu. Nyie mkimwachia mwanadamu, mkimfanyia uzembe, Mungu anampokea. Sasa mmepewa hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba watu wa Mwenyezi Mungu hao nyinyi mnahakikisha. Sasa hapo ndo hatutaki ile popote tu wacha wawe daktari, haiwezekani. Sio profession hiyo inahusu uhai wa mwanadamu.
Nawapongeza sana kwa kuhitimu. Tunawapongeza kwa kutimiza vigezo stahiki vya kutunukiwa digrii katika fani na ngazi mbalimbali za uhitimu katika taasisi inayoitwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hatua mliofikia ni ishara kuwa mlizingatia misingi ya taaluma na mlifanya kazi kwa juhudi na maarifa. Mlikumbana na changamoto si haba, lakini mlipambana nazo bila kukata tamaa na hatimaye kuvuka kwa ushindi. Tumieni elimu mliyoipata kama ushawishi kwa watu wote ili muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Msisahau kuwa elimu, yaani maarifa na ujuzi mlioyapata, ni mali ya umma. Elimu yenu ni mali ya Tanzania. Elimu yenu ni mali ya Watanzania wote. Elimu haiwezi kuwa chachu ya mabadiliko kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii. Jamii ya Kitanzania, jamii ya Watanzania walioko mijini na vijijini, jamii ya Watanzania walioko mjini kwenye miji mikubwa na miji midogo. Na kila mmoja wenu ana jambo la kufanya katika kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.